Widows Day, over 500 widows gathered at the notorious Arimi Black Spot on the Nakuru Molo Highway to pray for safer roads. Led by Pastor Mary Mugambi, they called on the government to install guardrails and implement policies to support widows' welfare.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Daktari Mary wa Tabernacle Widows Home. Tuliazimia kuhakikisha tumeenda pale kwa ile spot, black spot hapa Elburgon, hapa Arimis, pahali ambapo watu wengi wamekufia, na sababu ile imefanya tuende tukaombee pale na tubadilishe historia ya pale ni kwa sababu wajane wengi wamepoteza watoto wao. Wamama wengi wamefanyika kuwa wajane kwa sababu ya ajali zile zinafanyika pale. Na kwa hivyo ni kilio kwa mjane, ni kilio kwa mama na ni kilio kwa jamii. Na tumeona kama wajane hatutanyamaza kwa sababu sisi ndio tunasimamia Kenya, ndio tunasimamia dunia. Kwa hivyo imetugharimu tuhakikishe tumekuja ili tukaweze kubadilisha historia ya Elburgon pale kwa black spot. Na mnajua vizuri juzi tu kulikuwa na watoto watu 12 walikufa na tukafanya hafla hiyo hapa. Kwa hivyo imekuwa ni mzigo ya Tabernacle Widows Home kuja kuomba ili tuweze kuoverthrow utawala wa mapepo na tuweze kuinstall utawala wa kiungu katika hiyo spot. Na tunaamini ya kwamba tangu sasa kutakuwa na maafa tena, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hiyo.
Asante, naitwa.
And in the field of